Hakuna kitu tulifanya.
We manze.
Ehe.
Walai nilimkuta dem venye alitoka home ndo venye sikumkuta kwa huyu msee bana. Yeah, unacheki?
Hiyo ndio ni kali sasa, ni kali mambo ni kali sasa.
Alikuwa yaani bana nilimkuta hadi let me say alikuwa uchi bana, alikuwa uchi.
Na mlikosana, mliachana na mpenzi wako, mliachana naye?
Bado tunaongea but hatujaachana, ni venye sidhani kama nitamwacha cause kama msee bado namnyemelea, sidhani kama tunaelewana na yeye cause alikuwa moro wangu kabisa, unacheki?
Mhm. Mhm. Na naweza kuwa karibu hapa ambayo naweza muita ili aweze kuingia kwa issue yetu ya leo.
Wewe
Hi guys, again this is Mpole and this Patanisho Show. Remember ni show ambayo inaleta watu wenye wamekosana pamoja. Na leo tumetembea hapa Nairobi na tukapata vijana wawili hapa ndani ya show. Wacha tuone wanasema nini ama shida yao ni gani. Ndugu yangu, habari yako?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Patrice.
Unaitwa Patrice.
Patrice. Yeah.
Ndugu yangu, mambo?
Yeah, poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Niko 45.
Niko 45.
Yeah,
Karibu sana kwa issue inaitwa Patanisho Show. Kumbe wewe ndio nimetafuta ukasema ni mimi niko na issue. Nataka kujua ama mpenzi mtazamaji pale nataka kujua issue ni gani ambayo imefanya ukaleta hii shida kwa hii Patanisho Show.
Huyo msee fulani mwenye amesema anaitwa Niko 45.
Huyu eh?
Yeah.
Ehe.
Huyo msee amekuwa moro wangu.
Mo?
Alikuwa tu moro wangu kabisa.
Morio wako mwenyewe eh?
Eh. Alikuwa tu rafiki yangu kabisa.
Mhm.
So hadi alikuwa anakuja kunitembelea kwangu.
Ehe.
But sasa mimi sikuwa najua anadai nini. So ikafika mahali hadi shoot, nilikuwa na mtango tunaenda shoot za mavideo pamoja mimi na yeye.
Ehe.
Ikafika mahali sikuwa najua venye labda nataka.
Ehe.
Ikafika mahali naona ai uhusiano wake na demu yangu hauko sawa.
Oh. So unasema ya kwamba uhusiano wako wa huyu Nick 47, 45 na mpenzi wako haikuwa sawa.
Haiko.
Haikuwa sawa aje?
Yaani azime ni kama alikuwa anakuja chini ya maji hivi.
Mhm.
Ni kama alikuwa anamnyemelea yani.
Oh. Oh, alikuwa anamnyemelea lakini ni chini ya maji.
Yeah.
Na ulijuaje kwamba anamnyemelea mpenzi wako?
Kuna siku niliwakuta hivi Red 100 kwake kwa huyo msee.
Wa, ni bro, mambo.
poa poa.
Wa, unaona hii mambo vile ni kali?
Ni kali naisikia.
Ilikuwa aje ndiye akafika pale mpaka mkakosana?
Ni hiyo tu historia amesema tu.
Ulikuwa unanyemelea mpenzi wake?
Ni ukweli, ni ukweli.
Na nini ambacho kilikufanya kama wewe ukaenda ukanyemelea mpenzi wa rafiki yako?
Juu kuna vitu nikaa kuna vitu wako anampea. Saa mi naona dem ako lonely. Nenda kwake dem hadi kuna kitu ana yani unamhurumia, kuna yani ana furaha nako kwake.
Wow. Unasema ya kwamba kuna mambo ambayo huyu beshte hakuwa anafanyia mpenzi wake.
Eh, hako anatimiza kwa bibi hiyo sijui ni dem yake kama ni bibi. Kuna vitu hako anatimiza. Ndio maana.
So unaona alikuwa lonely sana, ukaona umsaidie.
Eh, sana sana. Mbona nimsaidie kazi?
Ati we Patrice.
Sasa hebu kwanza niulize, kwani kumsaidia ndio kumkwenda na hadi kwake kumunini hivyo?
Ehe.
Yaani walai hadi ana kana hadi akaenda naye walai kwake akafanya ile kitu bana.
Wow.
Hiyo ndio kumsaidia bana, hiyo ndio kumsaidia.
We yani
Nini alikuwa
Hey, Nick.
Eh,
anamsaidia hapo hivyo? Nini alikuwa anamsaidia?
Ha? We nataka kujua hii ilikuwa ni nini ambayo ilikuwa inamsaidia?
si kitu kubwa.
Ehe.
Nikuja tu kunitembelea, nikaa tu nilikuwa beshte yake. Si ati nilikuwa na hizo maarifa ati nini nini against ati bibi yake.
Mhm. Mm.
Ile tu alikuwa tu rafiki, siku moja kuja kunitembelea. Hadi hakuna kitu tulifanya.
We manze.
Ehe.
Walai nilimkuta dem venye alitoka home ndo venye sikumkuta kwa huyu msee bana. Yeah, unacheki?
Hiyo ndio ni kali sasa, ni kali mambo ni kali sasa.
Alikuwa yaani bana nilimkuta hadi let me say alikuwa uchi bana, alikuwa uchi.
Na mlikosana, mliachana na mpenzi wako, mliachana naye?
Bado tunaongea but hatujaachana, ni venye sidhani kama nitamwacha cause kama msee bado namnyemelea, sidhani kama tunaelewana na yeye cause alikuwa moro wangu kabisa, unacheki?
Mhm. Mhm. Na naweza kuwa karibu hapa ambayo naweza muita ili aweze kuingia kwa issue yetu ya leo.
Wewe dem.
Eh.
Huwa anakaa tu around hapa hivi. Unaweza muita eh.
Sasa huyu msa mkae naye.
Cause kuna vingi bado tunasumbuana na yeye cause mimi siwezi kaa
Aya. Hey, uko namba yake ya simu?
namba yake niko nayo.
Unaweza nikolea kidogo niongee naye.
Azi unadai akuje.
Akuja hapa kwa issue yetu tuone. Nataka maamuzi yake tuone ni yapi.
Unataka at the time washafi.
Unajua hii chanzo cha kukosana wewe na huyu ni yule mpenzi wako.
Eh.
So nataka kuja hapa wenyewe atueleze kikwaje kilifika aje ikafika pale.
Sawa.
Ndio muone kama tutapatanisha. Sawa sawa.
Sawa ndo.
Unajua labda unaweza Kejeli huyu na hakuna kitu yenye alifanya labda.
Eh, ndio hiyo sasa.
Unashika?
Hakuna, mimi nilimpata
Mwambie
So sasa ndio nataka mpenzi wako mwenyewe
kwake uchi bana.
akuja aseme ukweli.
akuje hapa, mcall tuone. Tafadhali mcall. Nataka kuongea naye. Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Sisi.
Sesi.
Yeah.
Mcall tuone. Naweke loudspeaker at least. Tuone itakuwaje. Cha tumcall, tuna call Ses aweze kuingia kwa show yetu. Kumbuka ni mambo ni makubwa sana ambayo ina happen hapa. Tukiwa na kijana Nick anasema ya kwamba alikuwa anamsaidia rafiki yake, kuna mambo ambayo hakuwa anatimiza, si ndio Patrice?
Ndio hiyo.
Yes, mambo. Yes, mambo. Ukaje? Sauti yako iko chini.
Sauti iko chini but sasa naongea, hebu ongea naye.
Hello. Hello, unaitwa ni Mpole? Yes, hello. Ni Mpole. Na hii ni Patanisho Show. Unajua Patanisho Show? Yeah, Patanisho. Unajua Patrice? Na unajua Nick 47, Nick 45? Unafahamu kivipi?
Getoka.
Ama uko around kwa hapo kwa uwanja, unaweza kuja hapa ndani ya uwanja. Tuko ndani ya uwanja hapo, unaweza kuja kama uko around. Umejua hapo? Kama unaweza kuja, tafadhali kuja tuongee kidogo. Yeah. Sisi amesema anakuja, ako tu within, hayuko mbali. Ndio tumengojea na yeye tuone atasema aje. Nick, wewe unaona tu unafurahia kwamba ulisaidia best yako, unafurahia sana.
Yeah. Eh, sana sana sana.
Sana? Mpenzi wa rafiki yako sana tena ukafurahia sana.
Eh.
Wow.
Yaani unajua Disa anasema alinisaidia. Sio kusaidia anasema. Ni kama alinisaidia, ni kama
Wacha sasa mwenyewe akuja atatueleza kilienda aje, labda unajua labda hawakufanya mambo mengine.
Yeah.
Tunashika. Akifika hapa ndio tutajua.
bana mi hadi si mjinga, mi si mjinga. Yeah, najua kitu nasema.
Wewe ndio ulifikiria sana, wewe unafikiria sana.
Ndio acha tungojee.
Si
Watu tungojee Ses akuwa anaingia hapa kwa show tuone anasemaje. Kwa sisi ndio tumengojea sahi sahi akuwa anaingia kwa show yetu saa hizi. Ndio tumemngojea sahi sahi. Ndio yeye ndiye ataamua kama walifanya ama hawakufanya. Sawa sawa.
walifanya, si ati walifanya ama wapo.
Wewe unajuaje walifanya? Unajua huko pale.
Venye nilimpata huko bana. Yeah.
Acha tuone, acha aingie tuone naye atasema aje. Kwa sababu amesema dakika 10 atakuwa ameingia hapa. Acha tuone yeye anasema acha akiingia kwa show yetu. Sawa sawa. Tungoje kidogo, endelee kusubscribe, kushare na kulike. Tukingojea sasa ya kuwa anaingia kwa show yetu ya siku ya leo, maana kuna boys mawili ambao wamekosa njia ya Ses. Hey, mambo?
Poa.
Yes, songea karibu, songea karibu. Yeah, unajua Patrice?
Eh, namjua.
Na mbona utasimama kwake huku?
Kuna
Unamfahamu aje?
ni ex wangu.
Ni ex wako.
Mm.
Na huyu ni kunamfahamu aje?
Ni B.
Kidogo kidogo hapo unanichanganya kidogo. Ati ni
Ni B.
huyu ni B na huyu
Ex.
X. Wow. Huyu ndiye alikuwa bwanako
Mm.
Patrice. Huyu ndio mke wako.
Mimi siwezi ongea tena. Ndio hapo mke wangu by the way. Ni tulikuwa tunakaa tu na yeye, alikuwa demu yangu but alikuwa anakuja kwangu anakaa kama wiki moja hivi anatoka naye.
Kwa sababu ananiambia huyu ndio B.
Alafu umesikia venye msee amesema alimsaidia yeye kumsaidia.
So
Alimsaidia njia nyingine ile ya hapa, sio hiyo njia anasema hiyo bana.
aya kidogo Patrice. Sis. Kwa sababu mambo nimekuwa ni kazi sana. Nataka nijue ama nifahamu kinakaubaka ndani. Kilikuwa aje ndio kaacha Patrice ukaenda kwa best yake Nick 45.
Sasa atakaa ni wewe. Unaweza kaje na mtu anakutusi, anakuolo. Yaani ukifanya tu kitu kadogo ako kwa neck yako, amuongei. Eh, unaweza kaje na mtu kaa huyo?
So which means hamkuwa mnaongesha kwa nyumba ni matusi tu na
Eh, yani aongei kwa upole, aongei kaa niko like
But kumbe ulikuwa unatusiana, unatusi mpenzi wako kwa nyumba bwana.
Hakuna tukutusiana. Unajua pia unaangalia venye mtu ana behave, akienda vibaya, mimi napendanga tu heshima ni kitu ya muhimu. So venye ana react ndo venye pia mimi na react. Akinipeleka hivyo pia mimi nampeleka vibaya, akinipeleka vibaya nampeleka vibaya. So ilikuwanga tu hivyo.
huyo mtu anakuanga msiji sana.
Ustinjaje?
Hawezi kupatia pesa, like kama ni vitu za nyumba yeye ndo anaenda kujibaia.
Wa!
Hawezi taka kukupatia pesa ndo usibaki na change. Imagine hiyo ni mentality inakaa aje kwa mwanaume kaa huyu. Mimi siwezi kaa na mtu kaa yeye.
Wewe hata nini ya nyumba pia unajua eh?
Sasa si mbona hakusema tukae chini tulione vitu kaa hizo?
Ni juu huko itaka tuongee.
Anaenda kwa besta yangu, besta yangu, aende kwa besta yangu.
Patrice best yako alikuwa ananisikiza.
Ngoja. Ngoja kidogo, ngoja kidogo Patrice, ngoja kidogo. Najua na feel uchungu wako. Ses. Mbona tu uliona Nick 45 utembee naye, mbona hukuenda kuangalia mtu mwingine pale?
Hata haikuwa tukue tutembee, like huyu kila time alikuwa hapo ananisikiza. Namwambia venye best yake anafanya. Huyu at least alikuwa ananisikiza. So mimi tukaenda up kuwa tuna vibe tu.
Sasa huyu ndiye Sasa huyu ndiye alikuwa karibu na wewe sana.
Eh.
Huyu hakuwa karibu na wewe.
Hapana at all.
So ukaamua tembee na beshte yake.
Eh.
Patrice, hii mambo yako ni ngumu.
Mimi sijaamua wengine wabebane waenda.
Eh?
Na mimi sitaki kuongea na mtu yoyote hapa hivi, sioni kuongea na mtu yoyote hapa hivi.
Ngoja kidogo Patrice. Unajua mimi nia yangu ni kwamba kuleta watu nimekosana pamoja na umenitafuta hapa kwa ajili ya kuunganisha na
Aje pamoja, mtu anakunyang'anya demu yako, aje.
unajua Patrice, mimi huwa nasema hivi, demu asifanye mkakosana na beshte yako ambayo mmesaidiana kutoka kitambo.
Aje.
Sawa sawa. Demu peke yake asifanye mkakosana naye. Sawa sawa. So kama unajua Sesi ndio huyo hapa. Sesi, kati ya Patrice na Nico, unachagua nani na mwenye mnakaa naye ama mwenye una filmu yako huko ni wapi?
Obviously unaona side nimesimama.
Oh, Nico ndio una.
Eh.
So Nick, una feel aje ama una feel ujungani ukinyang'anya rafiki yako mpenzi?
Na mimi siku hapo hakuna big deal. Kitu mi dem mwenyewe alijipa, akajisikiza, yani nilikuwa namsikiza.
Ehe.
Ah, jua saa mi pia mi vile alijipa hivyo pia mimi. Pia mi ni mwanadamu, roho haiwezi kataa. Pia ikajipa tu.
Ukachipa utembee na mpenzi wake.
Ndio hiyo sasa.
Patrice, unajua mimi ni yangu ni kwamba kukupatanisha kati yako na Nico. Sawa sawa. Na umeona Sesi penyako, Moses penyako saizi ameamua ya kwamba anatembea na Nick 45. Anatembea na yeye. Sawa sawa. So kumaliza mimi nataka kumaliza nikisema hivi. Patrice, mimi nataka tumrudiane na Nico, mrudiane hiyo patient mlikuwa nayo kitambo. Sawa sawa. Mpesa asifanye ati mkakosana patient yako. Kumbuka ya kwamba sasa ukipata shida huyu ndiye atakusaidia.
Unacheki.
Yes.
Huyu mzee mi labda kani kumsamea, mimi naweza tumsamea. Hizo inaweza isha hivyo, but ule ubeshte wa kitambo huwezi rudi vile vile ilikuanga, labda tu tunatembeleana kama vile.
Yes.
Si itakuwa tu vile bado. Huyu mzee ni msema huyu ni fisi, hata huyu si mtu. Anakufinyia demu yako anambeba hivyo.
Sawa.
Eh, naweza mgota tu hiyo ndio hivyo na yes, ni hiyo sasa, ndio hiyo.
I hope sai mtu wetu beef peke yake. Sesi ndio sesi.
Hata sisi hata pia sina naye neno.
Huna sesi maneno.
Wabebane tu, wabebane tu waende.
Huna umewacha kwa roho safi.
Sasa ashaamua. Kwani mimi nitamforce aje?
Sesi. Ni mambo yapi ambayo ya mwisho nisaambia Patrice kumaliza hii patanisho show?
Mimi naweza namwambia nilikuwa nampenda, but sasa yeye ni kama hakuwa ananipenda venye nilikuwa nampenda. Eh, so mimi naweza mwambia asifeel vibaya juu ya Nico kuwa na mimi, yeye ndo hakuweza kunijua venye sasa ananijua.
Yes.
Eh.
Patrice, mambo yako yapi ya mwisho ambayo nisaambia sis tukimaliza patanisho na Nico hapa?
Sasa nimwambie nini by the way? Nini tunaweza mwambia?
Mambo ya yes.
Hakuna tunaweza mwambia.
Wote tu ni waishi salama, waishi kwa amani, waende salama.
Hivyo tu ndio hivyo, mimi nawaambia tu hivyo.
Sasa Nico, maneno gani ambayo unaweza sema ya mwisho?
Ah, mi naambia tu patie.
Ehe.
Itabidi tu utafute tu dem na ujaribu tu kusikiza tu chenye dem anakuambia.
Ehe.
Usikuwe na ile dem anakuambia kitu na unamea pembe, unamtusi nini. Sikiza, jaribu kusikiza mtu. Sikiza tu mtu uone nini anamaanisha.
Yes. Yes.
Juu kama unge kunasikiza uses, sasa ungekuwa na yeye. Unaona? Sasa ulikosa kumsikiza, ikafanyika tu hivyo vilifanyika.
Sawa sawa. Ehe. Sawa Patrice, au umeelewa ushauri wenye umeambiwa na Nico ya kwamba hata ukipata msichana mwingine make sure unakaa unasikiliza anasema nini. Sawa sawa. Make sure usiwe na matusi sana. Sawa sawa. Kumbuka yeye ndiye hakuwa na matusi, angalia amekunyakua mpenzi wako. Sawa sawa. Sawa, I hope tumeweza tuko sawa. I hope hauna shida, si ndio?
Na mimi sina shida.
Umemwacha kwa amani, si ndio?
Nimemwacha kwa amani, tuna stai msumbua.
Sawa, nimeshukuru sana Patrice na nimeshukuru sana Sesi kwa kuja kwa show yetu na nimefurahi sana Nico kwa kuleta hii show yetu hapa. Nimefurahia sana, mtakaa kwa amani. Sawa sawa, mtaishi maisha mema. Mimi namtakia maisha mema na pia mimi msikuze mkako sana. Sawa sawa, muishi maisha mema.
Ndio hiyo sasa.
Sawa sawa, Patrice, I hope tukiachana kitafuta mpenzi mwingine, endelea na hiyo roho yako. Sawa sawa.
Nimefurahi sana kuja kwa show yetu. Sawa sawa. Kumbuka kwamba imekuwa ni Mpole na Patanisho Show. Kumbuka ni kwamba ni mabeshi ambao wamenyang'anya mpenzi. Naona vile mambo imeenda senge mnege. Although wamekubaliana, sasa ameamua maamuzi yake. Unajua siwezi nikaenda kinyume na maamuzi ya sisi mwenyewe, ameenda hivyo. Kumbuka ni Mpole na Patanisho Show. Tukutane next episode. Bye bye. Asante sana.